Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bwigane TV? Karibu sana tuzungumze habari za michezo, na mambo ni mengi kweli kweli kama ambavyo tunafahamu, lakini kubwa ni klabu ya soka ya Simba kutinga hatua ya fainali kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na hii inakuwa ni baada ya miaka mingi kupita, miaka takriban 32 hivi tangu walipoingia fainali ya kombe la washindi mwaka 1992. Sasa kombe la CAF, yes. Sasa leo nipo na mchambuzi Jeff Leah hapa, tutazungumza naye kuhusiana na michezo, lakini pia kubwa ndio hilo. Brother Jeff, heshima yako.
Mambo vipi bro?
Safi, kwema.
Kwema kabisa, namshukuru Mungu.
Bwana, kama Mtanzania na kupongeza kwa kuishuhudia klabu ya Simba ikiandika historia nyingine, historia ambayo tuliishuhudia miaka miwili iliyopita klabu ya Young Africans ilipofika katika milestone hiyo.
Yeah, of course ni fursa nzuri kushuhudia historia kwa macho kabisa, kwa sababu tumezoea kuona hizi historia kwa watu wengine. Kwa mfano klabu za Misri, klabu za South Africa, lakini ni fahari kuona kwamba klabu zetu kwa sasa hivi zimepiga hatua ya kuwa shindani katika michuano hii. Kwa hivyo ilikuwa ni fursa nzuri sana. Yeah.
Sawa, kwa upande wako performance ambayo klabu ya Simba wamekuwa nao msimu huu, wao wanasema kwamba wanajenga timu lakini so far mafanikio tunayaona. Kwa upande wako una comment gani juu ya hili?
Na unajua ujenzi wa timu haumaanishi kwamba usipate matokeo au usishindane. Yaani ujenzi wa timu hauendi mbali na ushindani, kwa sababu unajua michezo ni ushindani. Kwa hiyo haimaanishi kwamba wewe unaposema kwamba unajenga timu haushindani. No, ushindani unabaki kuwa pale pale. Na nadhani Simba msimu huu alijipanga vizuri sana kuanzia benchi lao la ufundi, lakini pia wana timu ambayo ina njaa ya mafanikio, kwa sababu wachezaji hata hao waliosajiliwa kutoka nje wengi wana uzoefu mdogo sana kwenye michuano ya kimataifa. Kwa mfano hawa kina Jean Charles, hawa kina Deborah Mavambo, kina Mpanzu, Valentin Nouma, sijui Mukwala, wote hawa ni wachezaji ambao wana uzoefu mdogo sana. Kwa mfano mtu kama Ateba, huu ni msimu wake wa pili kucheza michuano ya kimataifa. Kwa hiyo unapokuwa na wachezaji ambao wana njaa, wanataka kujijengea jina, and of course ukakutana pia na benchi la ufundi ambalo liko composed of vijana ambao pia hawajakuwa na majina makubwa sana kwenye football ya kimataifa, lakini ndio wanaanza kujenga majina yao, inakuwa ni mchanganyiko mzuri ambao unaweza ukakusaidia katika mashindano unaoshiriki. Kwa hiyo ndio kilichotokea kwa upande wa Simba nadhani.
Sawa, pengine na hivyo pia tumeona hata kocha wao Fadlu Davids ni kwa mara ya kwanza anapata kuifundisha timu kubwa kama senior coach. Kwa upande wako pengine labda kwa performance ya Simba msimu huu, Fadlu Davids anastahili heshima kiasi gani kunako klabu ya Simba?
No, anastahili heshima kwa sababu kwanza ni kocha ambaye ameitengeneza timu yake vizuri sana. Lakini pia hajakuwa na misigano na uongozi, kwa maana kwamba wako kwenye ukurasa mmoja. Unajua kuna makocha ambao unakuta uhusiano wake na uongozi labda kwa standards zile ambazo yeye amezizoea, ama kwa ufanyaji kazi, ama kwa nafasi yake, ama kwa hadhi yake, anaweza kuwa anaisumbua klabu. Kwa mfano mimi naweza nikakutolea mfano kocha kama Abdelhak Benchikha. Huyu alikuwa ni kocha mwenye profile kubwa sana to the extent kwamba ile ikaathiri hata the way ambavyo alikuwa na relate na viongozi wake, na ndio maana labda hakuweza kufanikiwa katika muda ambao alikaa Simba, kwa maana kwamba ile klabu labda haikuwa sahihi kulingana na profile yake na utendaji wake wa kazi. Kwa hiyo Fadlu, unajua wakati uongozi unakwenda kumrecruit kocha, lazima uzingatie huyu kocha ni nani, ana uzoefu kiasi gani, ana uwezo gani, staili yake ya ufundishaji ni ipi, lakini pia je, yuko tayari kufanya kazi kwenye mazingira ambayo nchi kama Tanzania inaweza kuyaofa. Na hili unajua linatokea hata kwa wachezaji. Kwa mfano leo hiyo unaweza ukatoka Tanzania ukaenda North Africa kumleta mchezaji labda anatoka Morocco au Misri. Wachezaji wa namna hiyo ni wagumu sana kuendana na maisha ambayo sisi tunaweza kuyaofa. Lakini pia unaweza ukatoka hapa ukaenda kusema usajili mchezaji kutoka Afrika Kusini. Sio rahisi huyu mchezaji kufanikiwa unless labda ni mchezaji ambaye ndio kwanza anaanza career yake, kwa sababu maisha aliyoyazoea kule ni magumu. Sasa that applies hata kwa coaching pia, kwamba ni unajua mtu kama Fadlu ambaye amefanya kazi South Africa, akafanya kazi Russia, akafanya kazi Morocco, ni rahisi kusema kwamba Tanzania hakuna mazingira ya yeye kufanya kazi, lakini amejihumble, amejishusha na akakubali mazingira yoyote ambayo nchi hii inaweza kuyaofa ama Simba inaweza kuyaofa, na leo amefika fainali. Kwa hiyo kwa kocha kama huyu Labda angeweza kukataa kuchukua hiyo risk kwamba bwana, mimi ni South Africa, ngoja nisubiri kupata nafasi hata ya kufundisha under 17 labda national team ya South Africa ama under 20, ama nisubiri nafasi kwenda kuwa msaidizi Kaizer Chiefs au Mamelodi Sundowns. Lakini yeye ameamua kutengeneza jina lake, na hili kwa nchi kama South Africa, unajua South Africa kuna makocha wengi sana, to the extent leo hii mtu kama Benny McCarthy anashindwa kupata kazi South Africa, amekwenda Kenya. Kuna mtu kama Rulani alikwenda Morocco. Sawa, you can't tell me kwamba hakuna nafasi ya Rulani South Africa, iko, lakini ameamua kutoka kwenye comfort zone, kwenye eneo lake la kujidai, ili aweze kutengeneza jina lake kama kocha. Kwa hiyo ndio kitu ambacho Fadlu amefanya, na believe me, jina lake limekuwa kubwa sana, kwa sababu kuipeleka timu kutoka Tanzania kwenye fainali ya michuano ya Afrika inamaanisha kwamba hata wale ambao walikuwa hawakuchukulii seriously nchini kwako wanaanza kukuchukulia serious kwamba yes, huyu ni kocha ambaye ana experience, kwa sababu umetengeneza hiyo CV yako. Kwa hiyo hata kocha anapokuambia anajenga timu, hata yeye mwenyewe anajijenga katika career yake, na matokeo ndio haya ambayo tunayaona.
Sawa. Tunavyozungumza hivi sasa kuna baadhi ya tovuti pamoja na majarida ambayo yamekwisha anza kutaja jina la Fadlu Davids kama miongoni mwa candidates wa kuchukua nafasi kwenye baadhi ya timu kubwa ambazo hazina makocha hivi sasa. Na miongoni mwa timu ambazo zinatajwa ni Orlando Pirates. Tunafahamu kocha wao mkuu Jose Riveiro ataondoka baada ya msimu huu kutamatika, lakini pia Wydad Athletic Club ambao Rulani Mokwena ameondoka pale. Pengine kwa upande wako una kipi cha kuzungumza juu ya hili na kiwango ambacho Simba wamekionyesha inaweza kuwa na athari hasi kwa mashabiki kwenda kumkosa kocha wao huyu?
No, kwanza nikanushe hizo taarifa na nizikanushe kwa mrengo upi? Kwa nafasi yangu, kwa kile ambacho mimi nakifahamu. Mimi ni mwandishi of course, na vyanzo na nafuatilia. I can assure you kwamba Orlando Pirates hawajazungumza na Fadlu. Hawajazungumza na Fadlu kwa sababu Orlando Pirates, Fadlu amewahi kufanya kazi pale kama kocha msaidizi, na at the moment uongozi wa Orlando Pirates unahitaji kocha mwenye uzoefu kuliko ule ambao Fadlu anao. Na kwa kusema hivi si kumkosea heshima Fadlu, lakini kila mtu kuna standards ambazo anakuwa amejiwekea. Kwa hiyo hiyo issue ya Orlando Pirates imezungumzwa sana, lakini si ya ukweli. Unapozungumzia issue ya Rulani, naye ametajwa, lakini ametajwa na nani? Ametajwa zaidi na mashabiki. Mashabiki ndio wanatamani kumuona Rulani anakuja Orlando Pirates, lakini yeye mwenyewe nadhani nategemea kumuona kwenye timu nyingine ya North Africa. Inaweza ikawa sio Morocco, inaweza ikawa I mean Egypt ama Tunisia, lakini si South Africa kwa sasa hivi. Tukirudi kwa huyo huyo Fadlu na uwezekano wa kurudi Morocco Wydad, Fadlu amewahi kufanya kazi Raja Casablanca ambako alikuwa na bosi wake ambaye ni Joseph Zinnbauer Mjerumani, ambaye waliwahi pia kufanya kazi kwenye klabu ya Orlando Pirates na hata CSKA Moscow huko Urusi. Na unajua vilabu hivi vya Morocco na kwingineko sometimes wanakuwa na maisha kama tunayoyaona kwa hapa kwa Simba na Yanga, kwamba mtu ambaye amefanya kazi Wydad sio rahisi sana kuja kufanya kazi Raja Casablanca. Ya, kwa hiyo na hata kwa kile ambacho Wydad pia wanakitaka, ukiangalia uzoefu wa Rulani Mokwena, anaweza akawa na umri mdogo kuliko Fadlu, lakini ana uzoefu mkubwa sana kama head coach kuliko Fadlu. Kwa hiyo utagundua kwamba pia kwa standards ambazo Wydad wanakuwa wanaziweka kwa kocha wanayemtaka, kama wamemfukuza Rulani, it means watataka kocha ambaye ana uzoefu mkubwa kuliko Rulani, which means by default atakuwa na uzoefu mkubwa pia kuliko Fadlu. Kwa hiyo so far pia kwa ninachofahamu kwa kukisikia kwa watu walioko karibu na Fadlu, nadhani bado yuko serious na project ya Simba, na uongozi wa Simba nao unahitaji kukaa na kocha kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo nadhani kwa taarifa nilizonazo mimi, sijui kuhusu vyanzo vingine, lakini bado naamini Fadlu ataendelea kuwa Simba kwa muda ambao uko kwenye mkataba ambao aliingia.
Sawa, wanakwenda kukutana na Moine Chaabani, mmoja kati ya makocha ambao wana profile kubwa, lakini pia wamepata mafanikio kwenye soka la Afrika wakiwa bado vijana. Pengine kwa upande wako unatarajia labda fainali itakuwaje, Simba dhidi ya RS Berkane?
Obviously finali itakuwa ngumu kwa sababu unajua kila mtu anajua klasi ya Berkane. Sawa, Simba alimtoa Stellenbosch kwa bao 1-0 kwenye mechi mbili. Berkane alimfunga jumla goli 8, 3 ugenini, 5 nyumbani.
Berkane unazungumzia timu ambayo imeingia fainali nyingi za kombe la shirikisho katika miaka ya karibuni kuliko timu nyingine yoyote, na nadhani wametwaa ile kombe mara mbili kama sikosei. Yes, kwa hiyo haiwezi kuwa rahisi, lakini unapokuwa umefika fainali lazima uamini kwamba una nafasi ya kushinda. Huwezi kufika fainali afu ukaanza kuwa mnyonge kwamba oh, hawa ni Berkane sijui nini. No, kwa hiyo Simba nao wanayo nafasi. Inaweza ikawa sio kubwa kama Berkane, lakini ni nafasi. Na historia ya football ina mifano mingi sana ya underdog kupindua meza, kushinda dhidi ya favorite. Kwa hiyo mimi sidhani kama Simba wana sababu yoyote ya kuwa wanyonge, wana sababu yoyote ya kuwa waoga, wana sababu yoyote ya kuingia fainali wakiwa na mazingira ya kusikia baridi labda kwa sababu wanacheza na Berkane, kwa sababu every time unapoingia fainali ni nafasi yako ya kutengeneza historia. Tuliona kwa kupitia klabu nyingine ya Tanzania, Yanga, walishinda ugenini dhidi ya Usma Alja ya Benchika, na ile haikuwa timu ya timu ndogo, na walitwaa hata ubingwa wa Super Cup kwa kuifunga Ahli. Kwa hiyo naamini benchi la ufundi la Simba linafanya maandalizi sahihi, linafanya analysis, wanajua wachezaji wao ubora wao uko wapi, wanajua maeneo yao ya udhaifu pia. And I believe kama itakuwa bahati, kwa sababu kwenye michezo huwezi kuikwepa element ya bahati, unahitaji bahati. I believe wakiwa na mipango sahihi, nafasi ya kushinda ipo.
Bwana, huyo ni Jeff Leah, mmoja kati ya wachambuzi wazuri lakini wachambuzi mahiri pia ambao tuko nao hapa. Tumezungumza naye kuhusiana na mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya RS Berkane, lakini pia tumezungumza mengi kuhusiana na Fadlu Davids na yale ambayo amekuwa akiyafanya katika kikosi cha Simba Sports Club, na hivi sasa anasema kwamba yeye bado ana imani kwamba Fadlu Davids, zile rumors ambazo anahusishwa kujiunga na timu kadha wa kadha hapa barani Afrika, hizo amezikanusha. Anasema kwamba anaamini kwamba bado Fadlu Davids ataitimiza project yake akiwa na kikosi cha Simba. Bwana Mr. Jeff Leah, shukrani sana kwa muda wako.
Shukran sana, na mpe salamu kubwa sana kiongozi wa Bwigane TV Enoch Bwigane. Huyu ni ndugu yangu kabisa ambaye alikuwepo toka naanza hii career na leo bado yupo na zungumza kwenye platform yake, kwa hiyo msalimie sana.
Bwana, shukrani sana.
Shukran.
Zimefika hizi.
Shukran.
Asante sana.